Beautiful moment there it comes. Celebrate me now. And today we have a special edition, nakwambia special episode. We are celebrating mama ya top rising Kenyan gospel duo ambao ni sisters hapa, mama yake Jacqueline Gachiri na Njoki Munyi, Jackie Njoki. So today we are celebrating Hannah Muthoni, the mother to the beautiful Njoki Munyi and the amazing Jacqueline Gachiri. Today celebrate me now, so special. Kwa hivyo tuingie saa hii tuone mama yake Njoki na Jackie. Celebrate me now. Ndio hiyo. Yes, karibu sana mama wa Jackie na Njoki Munyi.
Sana.
Karibu sana, jitambulishe jina. Unajua sisi tunajua kama mama Jackie na Njoki, lakini jina ile ya M-Pesa ile nikikutumia inakuja gani?
Okay. Naitwa Hannah Muthoni Kimondo.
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 Oh, ehe. Wow.
Na mimi ndio mama ya Njoki na Jackie na Jemima na Murimi.
Mremi. Wow. Ebu watoto tupangie kutoka first born. Tunajuanga tu Njoki ndio second born.
Kutoka first born niko na Jemima Murugi, tuko na Elizabeth Njoki, Njoki sasa Munyi, na anaitwa Elizabeth, na Jacqueline Gachiri
Ehe. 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 Njoki anaitwa Elizabeth. Ehe.
alijitanisha na bwana yake, na Alex Murimi, wamefuatana hivyo.
Bwanake, yes. Aha. Wow. Yesu ni Bwana.
Amen.
Kati ya watoto watatu nani alikuwa anapenda sana kulala?
Ni Njoki. Ni Njoki.
Njoki alipenda usingizi.
Kabisa. Kabisa.
Tangu azaliwe ama?
Tangu azaliwe akanapenda, alikuwa anapenda tu kulala.
Ehe. Ehe.
Huyo ndiye anapenda kulala.
Kulala.
Lakini sasa si ameamka.
Ah, hapana, unajua kulala ni baraka. Unaona anatafuta usingizi. Nani alikuwa mpole sana hapo?
Mpole sana, sina mtoto mpole. Sina mtoto mpole. Lakini wametoshana hivyo.
Wow, hii iko sawa sana. Mam, tuambie kidogo tu hapo nyuma wakati ambapo ulikuwa sasa wewe unazaliwa, alafu sasa kugrow ilikuwa wapi, ilikuwa namna gani?
Nimezaliwa Nyandarua.
Aha.
Nyandarua, pahali panaitwa Wajohi na Kipipiri.
Oh, yes.
Na tulikuwa wengi lakini Mungu ni mwema. Tulizaliwa na Joseph Kimondo Gichuki na Elizabeth Njoki sasa.
Oh, okay. Wow. Oh, so kwa hivyo Elizabeth ndio uliname, ndio ukaname Njoki sasa.
Ndio mama yangu.
Ah, beautiful. Aha. So marriage ikakuwa aje, watoto?
Marriage niliolewa 1988 na kijana mmoja mzuri. Hata ingawa sasa hatuko pamoja, ni kama nyumba yetu
Aha. Tingisika kidogo tu.
ilitingisika kidogo, lakini ni mzuri yako, na tukapata watoto hao wanne sasa.
Wow. Wow, iko mzuri sana. Wow. So maisha ilikuwaje Kayole? Unajua Njoki alituambia tu ilikuwa Kayole, sijui nini.
Ilikuwa gumu.
Maisha ehe.
Ilikuwa gumu. Maisha ilikuwa gumu juu ukiona kama nyumba yako haisimami poa, inakuwa gumu. Lakini Mungu amekuwa mwema kwa kila jambo. Ametushikilia. Singefikiria tutafika hapo tumefika. Juu ya ugumu wa maisha ile tulikuwa nayo, lakini kwa kila hali tumemuona Mungu.
Wow. Hey. Wewe pia ni mwimbaji.
Mimi ni mwimbaji.
Nimeona nyimbo hapo YouTube nikasema wow.
Mimi ni mwimbaji.
Ehe.
Mwimbaji nilikuwa na kitambo nilikuwa nasikia naweza hubiri.
Aha.
Lakini wakati nyumba yangu ilitingisika, ni kama tulipoteanwa na neno na uhubiri ama na neno ukawa sasa pahali uko kwa church huwezi shikwa kama
Aha.
huwezi, si unajua church vile zinakuwa.
Yes.
Sasa nikaomba Mungu tu. Nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, hii neno nataka uitoe. Juu hapa ni kama kumewekwa bridge. Huwezi pita. Na uko na kitu ndani yako. Nikaomba Mungu. Nikivua nguo, nikaimba wimbo.
Na ikawa ni hivyo, na nikaenda nikaandika, nikafikiria. Na mimi sikuwa hata wa praise and worship. Hata ikawa nilikuwa wa kwaya, na nilikuwa napenda kwaya sana. Na hata saa hii napenda uimbaji. Hata saa hii ni muimbaji
Unaimba sauti gani? Wewe ni mwimbaji wewe.
wa kwaya kwa church.
Kwanza kutoka hapo utakuwa unaimba nyimbo zako hiyo utarekodi.
Sasa mimi naibaga tena. Sijui ni oto ama ni tena.
Oh, tena. Tena. Kati ya hizo mbili kuna soprano na alto. I think ni alto.
Hizo ndizo naimba kwa church. Ni kuback na back. Nikaimba wimbo, nikafikiria kwani ni wimbo. Nikaenda nikaandika. Kuandika nikaenda tena nikaandika kifungo ingine. Nikaandika ikaisha siku moja.
Haya. Hey. Nani ya Kikuyu hii?
Na ni ya Kikuyu. Sasa wakati nilifikiria nikaona ai, si nipatiane kwa church tuwe tunaimba. Tena kukawa na block tena.
Hey.
Nikaambia Mungu si unipe njia ya kutoa hizi nyimbo. Juu niliandika nyimbo kadhaa. Nikaandika nyimbo kadhaa. Na ikawa ni hivyo. Na nikaenda studio. Na nikazitoa.
Wow. Hey. Uko na albamu ngapi?
Tatu.
Albamu tatu. Hey.
Album tatu.
We. Albamu ya kwanza ulitoa mwaka gani ama lini?
208.
28. Wow. Hizo ni 18 years ago.
Lakini sijapata na hata sio sijapata juu si wewe uko na wengine wako. Ni mimi mdhaifu.
Ah, Yesu ni Bwana. Hapa wewe si mdhaifu. Ni sasa kutoka hapa ni kuomoka. Sasa sasa utatoa.
Juu ningefuatilia, sijafuatilia.
Sasa utafuatilia kwa neema.
Nikatoa hizo nikaona, nikasikia sasa nifurahisha. Nikazirudia. Nilikuwa nimetoa paka picha.
Okay, yes.
Sasa nikarudia. Wakati sasa pesa nayo ikawa ni kama hakuna juu ya ugumu wa maisha. Nikawa sijatoa nini album tena ya video. Ziko hivyo sasa.
Wow.
Lakini za YouTube ziko na picha.
Nimeona song moja hapa Jackie na Njoki. Hiyo si hiyo video.
Wakiimba walikuwa wadogo.
Walikuwa na fasting. Walikuwa kwanza Njoki ana sijui ulikuwa umemwamsha tu usingizi aimbe.
Tulikuwa hivyo kila mtu.
Hey, we.
Si wote tulikuwa, si unaona?
We.
Wote tulikuwa hivyo, tulikuwa watu wa chini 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 vile unaweza ona mtu wa chini.
Wow. Wokovu iliingiaje kwa familia? Ulikuwa umeokoka kitambo ama wokovu ilikuja baadaye?
Mimi maisha yangu yote niko kwa church.
Wow.
Hata nikiongeza ile nimelala mwaka mzima kwa nyumba, haiwezi toshana na ile miaka nimeenda church.
Hey.
Kutoka niwe Sunday school,
Hizo miaka za Sunday school.
kutoka niwe mwana youth, kuolewa niliolewa kwa church.
Hey. Wow.
Mpaka saa hii niko huko.
Huko huko.
Lakini tu ni vile tu, lakini shetani ni mbaya.
Lakini Mungu ni mzuri.
Lakini Mungu nena ni mzuri sana.
Kabisa.
Jua ukienda chini anakuinua tena.
Ukweli. Wow. Na watoto wa wokovu, wewe ndio uliwahubiria.
Watoto nilikuwa naenda nao kesha.
Aha.
Unatandika tu gunia hapa. Wakiwa na usingizi wanalala hapo. Nawaambia leo ni kwa kesha na tutaenda.
Hey.
Na tunaenda sisi wote.
Maombi.
Maombi.
Wow. Hey.
Na Mungu ametenda.
Wow, Yesu ni Bwana. Wow. Sasa ukakuja sasa mahali penye sasa kulikuwa na changamoto ya magonjwa kidogo.
Sasa magonjwa ikaingia. Lakini inaingiaga kitambo. Inaingiaga, haiingiagi hivi. Hata ukisikia mtu anajulikana na kansa na imefika stage 3, stage 4, haikuangi ati ni wakati huu ati ndio imejulikana. Inakuwa inaanza na unaisikia. Lakini unaona hii ni kama hutaki, ni kama huoni ni kitu. Unaenda unatembea nayo, unaenda na magonjwa, hii ugonjwa ikiingia, hii inatoka, hii inaingia, ukienda hosi unakunywa dawa, hii inaingia, unakansoliwa. Nimeenda mahospitali mingi, nimeenda Kenyatta, nimeenda St. Mary, nimeenda Lodis, nimeenda KU. Kama sasa mwisho nimekuwa mwisho ni KU. Na wote wananiambia mkoro wewe utakufa. Achana na mawazo mabaya. Achana na mawazo ile ugumu wa mawazo.
Lakini mimi sioni kama niko nayo. Kwanza wakati nilionekana sasa, unajua ukipenda church sana ama upende kitu na roho yako yote, na iwe ni kama umetengwa, kuna kitu inakushikanga na hujui, hata stress. Juu hapo ndio ulijua ni wapi kwingine utaenda. Kama mimi nimejua church sana, nimekuwa kwa church miaka yangu yote. Hata kwa shetani nikiingia, kama saa hii niseme nimeenda kwa shetani, nitaanza nini? Nitakula nini? Nitadansi nini? Mambo ya shetani nitaijua kweli? Kwa hivyo hapo ndipo najua. Kwa hivyo mimi kile ninaweza himiza hata makanisa, ukiona mtu ni kama ameenda kombo kidogo, mrudishe tu kwa njia ya Mungu. Juu mambo ni mawili, aidha kwa Mungu ama kwa shetani.
Ukweli.
Juu ukimtenga, kuna wimbo nimeimba nikiwa na ukiona nguo yangu imeraruka, ichone. Ukiona nimeteresa, nisikirie, unishike tu, uniinue.
Ukweli.
Ukiona nimepotea njia, nirejeshe tu kwa njia.
Nirejeshe.
Wacha kuniambia enda tu. Juu nikienda tu zinaenda kwa shetani. Juu hakuna njia tatu kwa hii dunia. Moja ni ya Mungu, ingine ni ya shetani.
Ukweli.
Kwa hivyo nikikurusha wewe, nikose kukurudisha kwa Mungu, utaenda paka uende beyond. Kwa hivyo vile tunajua ni ya kwamba ukiona mshirika wako amepotea, usimsomee hiyo kitabu. Na kitabu watu wanasomewa baya sana. Ati ukiona huyu amekosea, umrudishe, akikosea tena ita mwingine, akikosea tena ita watu, akikosea tena mwachilie aende kwa shetani. Hiyo kitabu na idharau sana. Sio mzuri. Juu kitu tuko nayo ni kurudisha. Na ndio tunafanya makrusade.
Turudishiane.
Ndio turudishe watu kwa Mungu.
Ukweli.
Roho yangu ikishindikana ukose kunirudisha kwa Mungu mimi, na sijakunywa pombe, sijapiga umaraya, sijafanya hii, sijafanya hii, mambo ile tunajua mabaya, na tena tunaenda kuita watu ati kujeni muokoke, mlevi anakuja. Na umeshindwa na hii roho ambayo inataka tu kuchonwa kidogo iwe sawa.
Ukweli. Ukweli.
Si unaona umeachilia mtu na hiyo roho hutaipata. Kwa hivyo wakati tuko kwa Mungu tujue ya kwamba kuna hiyo Mungu amekupatia. Wacha kwenda kutaka kwenda kuleta watu na huko na huyu ameshindikana.
Wow. Tuongee sasa kuhusu ulianza kusikia mgonjwa wiki lini hapo?
Nilianza kusikia kakitu kwa hii matiti hii, kakitu kadogo tu hapa. Nikanyamaza 2022, lakini Disemba hiyo nikawaambia kuna kakitu nasikia hapa. Tulikuwa ushago Nyandarua. Lakini nikaona 2023 wakanipeleka KU. Wadaktari wakagoma. Na kitu tu inaendelea. Nikaenda Kenyatta.
Unasikia mwasho mwasho ndani ama?
Kitu inafura.
Oh, unasikia
Ilifura paka ikatoshana hivi.
we.
Ikatoshana hivi na hivi. Hivi kutoka hapa paka hapa na hapa hivi. Ilikuwa 9 by 4.
9 centimeters. Kai.
Sasa wakati nilifanyiwa biopsy ikajulikana iko stage 3.
Cancer stage 3. Breast cancer.
Breast cancer. Lakini mahospitali zetu, wacha watu waombe mahospitali zetu. Juu haigeenda hivyo. Juu nilienda hospitali ikiwa kidogo. Lakini kupata hizo makaratasi zote, biopsy ya nini, ya damu, ya roho, ya nini, kuna vitu mingi unafanywa ndio ikobainiwe yote pamoja ujulikane vile utafanywa. Unaweza katwa iwe hauko sawa. Unapimwa damu, unapimwa roho, unapimwa kupata hizo vitu. Na hakuna kitu ya over 10,000. Hakuna, ni 20 10 20 10 20 10. Na hauna na husemi. Juu ukisema unaona kama Nitakwambiaje?
Utakuwa mzigo kwa watu.
Kwa watu. Juu unaambia huyu, ukiambia huyu anaona unakufa. Ukiambia huyu anaona kansa haiponi. Ukiambia mwingine anaeneza. Sasa nikanyamaza. Kunyamaza nikaona hiyo kitu sio mzuri. Sasa wakati madaktari walitoka 2023, nikarudi tena KU.
Toka mgomo.
Hiyo vipimo hakuna. Ukiambiwa enda upigwe hii picha hakuna. Nikaenda, niko na makadi ya Kenyatta, niko na kadi za KU zote. Lakini ukienda Kenyatta unaambiwa laini ni kubwa ya hiyo picha. Labda ni CT scan hakuna. Ukienda sasa kama biopsy unawekwa, unatolewa, inaenda inapimwa, unapewa risoti nusu.
Biopsy ni ile ya nyama.
Unapewa risoti nusu. Ukipeleka tena Kenyatta wanasoma, hawakwambii hakuna. Unaambiwa kuja siku fulani. Ukienda unaambiwa hukuleta nini yote, unarudi kule.
Results zote.
Tena inaenda inatolewa, unaambiwa ngoja wiki mbili.
Wanakata tena ama wanatumia zile ilikuwa.
Wanatumia zile, lakini ukienda tena kule kuchukua ya mwisho, ete 20,000.
Ngoja.
Hauna, unaenda kutafuta. Nakwambia mahospitali. Hivi unasikia ati SHA haifanyi kazi, inafanya, lakini inafanya na njia hii. Biopsy ni 20,000.
Alafu 20, alafu nakaa for how long do upokee?
Kama mwezi ama wiki tatu ukigoja result.
Ukingoja results.
Si hiyo kitu tu inaendelea. Sasa unakosa pesa. Mgonjwa sinaendelea tu. Mwisho wa yote unaambiwa iko stage 3.
Wow.
Ukienda tena kuanza, umeanza tena nini hiyo chemo process sasa ya chemo.
Process.
Niwaambiwe ni dawa hakuna.
Ununue.
Si ndio? Leo tunapima damu, kesho ndio utawekwa dawa. Dawa uende ununue. Ndio saa itakulipia kidogo. Lakini hizo zingine enda utafute madawa. Hakuna dawa ya shilingi 2. Ni pesa. Sasa nikasema nitaongea hii maneno. Hata kama sijafanya fundraising yeyote. Imeturudisha nyuma. Watoto wangu wamenibeba. Sister yangu anaitwa Mama Shiro amenibeba. Ama Damaris Kitheji, hiyo familia imenibeba. Mpaka wakanichukua wakaniweka kwao sasa. Ndio watakuwa wananipeleka hospitali.
Wow. Wabarikiwe sana.
Wamenibeba. Hata saa hii wamenibeba na washukuru sana. Na watoto wangu.
Wow.